Na mtazamaji wa Kahoza Media, karibu katika Kahoza TV Updates. Mimi ni Starin Kahoza na hii ni Kahoza TV. La kufanya ni moja tu, kusubscribe, like, share na kucomment. Sasa mtazamaji, kile ambacho Watanzania wengi au mashabiki wa mziki walikuwa wamekisubiria kwa muda mrefu sana. Sasa kile kilichokuwa kikisubiria, kila mtu ana shauku ya kufahamu ni kitu gani kinaendelea. Sasa majibu tayari yametoka, na si kingine na si mwingine, ni kila mmoja alitamani kusikiliza kile kitu ambacho na kuona nini kingejiri katika video ya KUNGURU ya msanii MBOSSO ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Wasafi ama WCB. Leo asubuhi majira ya saa 4 msanii MBOSSO ameachia video yake ya KUNGURU ambayo audio ilifanya vizuri hadi kuingia namba moja trending, na leo ameamua kuvunja ukimya na kuachia video yake hiyo ambayo ilimfanya yeye aende mbali zaidi na imempatia nafasi ya yeye kupata nafasi ama kupata show katika jiji la Vancouver nchini Canada. Si nyimbo nyingine bali ni KUNGURU ndio nyimbo ambayo imemweka mjini. Mambo mengi taluki na gumzo kwa mashabiki wamekuwa wakishangaa na kuhojia kwamba hii nyimbo inawezekana vipi msanii MBOSSO hii nyimbo ikampeleka mbali zaidi hadi kufikia kupata show Vancouver jijini Canada. Ni show ambayo itapigwa tarehe 7 ya mwezi Julai, kwa maana tarehe 7 ya mwezi wa 7. Tanzania inajulikana kama 77 ama the seventh day. Ni siku ambayo wanaisubiria sana. Kwa hiyo mashabiki wengi hapa nchini na nje ya nchi wamekuwa wakipata shauku ya kwamba nini kimejiri. Kama hujatazama hii video, basi stream now, itizame hii video ya KUNGURU ya msanii MBOSSO, na imani utapenda zaidi na utafurahia. Imempeleka wapi? Amepiga hatua hadi kufikia kiasi gani? Je, imemwongezea kitu gani katika tasnia yake ya muziki? Si wengine bali ni Wasafi Classic Baby ama Wasafi Records. Ikumbukwe MBOSSO alisajiliwa Wasafi akitokea Yamoto Band, kwa maana baada ya Moto kuvunjika basi ndo akawa amesajiliwa Wasafi. Una maoni gani na unajisikiaje kuwa shabiki wa MBOSSO na una maoni gani juu ya video ya MBOSSO aliyoiachia hii leo? Mimi ni Stalin Kahoza, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter. Pindi utakapokuwa na uhitaji wa kufahamu zaidi taarifa zetu, tunapatikana pia TikTok Kahoza TV, utapata taarifa zote na updates zote. Sio zote zinapostiwa YouTube, no, kuna nyingine tunaziposti TikTok, Instagram pamoja na Facebook _KahozaTV. To follow na usisahau kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele inayotokea baada ya kumsubscribe, utakumetisha kinoma noma. Mimi ni Stalin Kahoza, asante, naendelea kuichagua Kahoza Media.